Mwanangu, nimegundua wewe snitch sana mwanangu. Yaani snitch. Yaani wewe kufanya mambo yako kimya kimya hata bila kunipa taarifa kweli? Mshikaji wangu, nilikuwa nakuamini sana, lakini kwa jinsi ulivyofika hapa ina maana mimi sina thamani kwako tena.
Jape, nisikilize. Nakuomba twende tukanywe chai. Haya mengine yote nitakuelekeza kila kitu.
Sasa sikiliza, sitaki chai yako.
Mjape, hutaki chai yangu? Naomba tu tukanywe chai Mjape.
Mbega, ina maana unielewi? Sitaki chai yako. Kwani lazima?
Sasa Mjape, umekuja vizuri ukiwa unatabasamu. Unafurahi kunikuta pale mimi nyumbani na yule mwanamke. Sawa. Sasa unaondoka ukiwa na hali hiyo. Na alafu unakataa na chai. Unafikiri mwanamke atajisikiaje au atatuchukuliaje sisi?
Yule mwanamke pia ananijua? Hanijui wala simjui. Kwa hiyo sio ni sababu hapo ya kunywa chai. Na hata ujisikia chochote kwa sababu ananifahamu.
Mjape, nakuomba rafiki yangu. Nakuomba twende tukanywe chai. Mengine mimi nitakuelezea.
Ina maana sija tuelewani. Kwani kuna lazima gani kwenye chai? Kwa hiyo chai umeweka nini? Mbega, nishakwambia sitaki chai.
Sawa Mjape. Sio umeamua kukataa chai yangu? Umenisusia chai. Poa.
Dada. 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 Vipi dadangu? Mbona umejinamia unaonekana una mawazo sana? Tatizo nini?
Ukisikia mtu mzima umemkuta jambo ndio maana. Yaani hata sielewi leo nafanyaje. Hali inazidi kuwa mbaya kwangu.
Punguza mawazo dadangu. Ukiwa unawaza sana, utakosa hata nguvu ya kumtafuta. Alafu kingine utakuwa unajiumiza mara mbili. Wewe huoni ni shida?
Tena siku zinazidi kwenda. Sijui nafanyaje. Siku zinavyozidi kwenda ndo hali inazidi kuwa mbaya kwangu. Namuelezaje mkuu?
Wewe nielewe unavyonielewa. Fikiria unavyofikiria wewe. Poa, wewe nenda.
Basi sawa. Nakunywa chai mara ya mwisho.
Hapana, wewe nenda tu.
Poa, twende tukanywe chai.
Karibu.
Naomba kamchukulie kikombe.
Aya.
Nakuomba. Nakuomba. Asisituke chochote kile. Tunywe chai, mengine tutaongea. Tafadhali. Nakuomba sana.
Sawa.
Nachanganyikiwa.
Najua dadangu, lakini kisikuumize sana kichwa. Wewe jaribu kufocus kwenye kumtafuta.
Ila najiuliza, mbona mama yake hakuwa mgumu kama yeye? Au kwa sababu sio damu yetu?
Sio kama kwa sababu sio damu yetu. Na kingine, kila kazi ina ugumu wake na una wepesi wake.
Kwa hiyo kama kule ulipata urahisi, usitegemee huku kupata urahisi. Hiyo ni changamoto tu dada.
Nachanganyikiwa. Mkuu atanichukuliaje? Atanionaje? Nazidi kuchanganyikiwa, yani sielewi hapa nilipo nafanyaje mpaka apatikane.
Basi sawa dada. Acha mimi nitawafuata kina Mbaula ili tujue ameishia wapi.
Sawa, nitashukuru.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Sawa.
Yaani dunia sasa hivi rafiki sio kumwamini kabisa. Wala uamini baba yako, mama yako na watoto wako, lakini sio rafiki.
Kwa nini unasema hivyo kaka?
Mbega nilimwamini sana. Yaani rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Lake langu, langu lake. Lakini ameenda kuoa bila kunipa taarifa.
Hamna kaka, usiseme hivyo. Labda kuna kitu kilimfanya mpaka kaenda kuoa hivyo haraka haraka. Unajua mambo yenyewe sasa hivi mambo mengi. Kwa hiyo ungempa muda tu, siku atakwambia kwa nini alifanya hivyo.
Nimpe muda nini? Nimeongea naye sana. Yaani sana nimeongea naye. Lakini hakuna cha maana chochote anachoniambia. Yaani imeniuma sana dadangu.
Salama, ujambo?
Jambo. Wewe na yule mbona anakusalimia vile? Unamjua?
Mimi simjui.
Umjui? Hii mara ya pili. Wale wakaka wamekusalimia hivyo hivyo na huyu tena huyu amepiga na magoti. Hem, niambie nini kinaendelea hapa ambacho mimi sikijui?
Mimi simjui. Asa kama mtu akikusalimia au wewe ukatae?
Sijajua, lakini si unajua rafiki wenu ulivyokuwa mzuri, mnavyopendana hivyo, hivi unafikiri anaweza kaenda kwa bila kukuambia kweli?
Ndio ishatokea sasa kaoa bila kunipa taarifa.
Kwa yaani kakaangu atakuniambia ataka kuvunja urafiki kwa mambo madogo tu.
Yaani bora tuvunje urafiki. Yaani kwanza sasa hivi kila mtu afanye mambo yake. Ni bora hiyo hivyo.
Sio hivyo kakaangu, wewe urafiki wenu muda mrefu sana. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri mvunje tu urafiki kwa mambo madogo, ungesubiri tu labda siku atakufuata mwenyewe atakwambia kilichomfanya mpaka kaoa hivyo kwa haraka.
Basi sawa dadangu. Mimi nimekuelewa.
Sawa bwana, usimfanyie hivyo mwenzio, itakuwa kuna sababu ilimfanya mpaka kaoa hivyo bwana.
Sawa, nimekuelewa.
Labda mimi nitoe maharage yangu pale.
Basi mimi na mimi nilale hapa. Fanya haraka haraka maana na njaa hapa. Hatari.
Sikatai, unanisalimia na mimi nakubali.
Alafu na usinifanye mimi mtoto, sawa eh? Twende nyumbani utaenda kunielezea vizuri.
Na uko nyumbani unapotaka twende huko huko. Mimi siwezi kukupa majibu yoyote. Majibu ndo haya, ungetaka ungemuuliza pale wakati anapiga magoti. Mimi ndo nishakwambia.
Unasemaje wewe?
Ungekuwa unataka majibu ungemuuliza pale pale wakati anapiga magoti.
Usinichanganye, sawa eh? Tena usinipande kichwani. Twende nyumbani utanipa majibu ninayoyataka. Twende nyumbani.
Dada samani.
Bila samani.
Nakuomba mara moja.
Ila mimi nawahi.
Samani kidogo tu. Umependeza.
Asante.
Dada, nilikuwa naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Wewe mgeni hapa eh?
Mimi?
Eh.
Aka mimi mbona mwenyeji?
Mwenyeji?
Eh.
Yaani wewe uwe mwenyeji. Isha mimi ninavyojijua nisikujue wewe.
Jamani Isha. Mimi ni Mwenyeji hapa kila siku tunapishana barabarani, tunaenda gengeni, umeshindwa kunijua. Labda umenisahau bwana.
Labda kwa sababu kichwa changu cha moto sana nitakuwa nimekusahau. Ila mimi ninavyokuona kabisa wewe mimi sikufahamu.
Sasa mbona mimi nina miaka 6 hapa na umeshindwa kunijua? Yaani mimi umeshindwa kunijua. Mke wa Mbega hapa mtaani hapo unashindwa kunijua mimi?
Mke wa nani umesema?
Mke wa Mbega.
Wewe.
Mimi ndiyo, kwani ajabu?
Ah. Mbega.
Naona kuna dalili mbaya sana kwa dada yangu. Na sijui hata namsaidiaje.
Ni kweli Tendo, maana hata dalili za kupatikana hakuna. Sijui amefichwa wapi.
Na hata hivyo tumeongeza nguvu. Liumba na Sabla wapo kazini kutusaidia hii kazi.
Hilo ni jambo zuri sana, maana hatujui hata huyo mtu anatumia mbinu gani kumficha.
Ni kweli hili jambo halitakiwi kushindwa. Tufanye kila njia ili tushinde.
Kwani ajabu au?
Amna, nimependa tu ana mke mzuri mwenyewe mashallah, anajua kuchagua.
Sio sherehe kabarikiwa.
Sema mwenzio nimependa uwe shoga yangu.
Oh. Sawa, haina shida. Ila subiri kwanza nikaongee na mume wangu. Maana mume wangu kanikataza kuwa na marafiki wengi.
Mwenzio kwanza mimi yule Mbega mimi, yani ananijua mimi muda mrefu. Kwa hiyo mimi hata usipomuomba kwa yani nataka kuwa shoga na mtu fulani. Yani moja kwa moja atakwambia yule ndo shoga. Mimi yani hapa kote wananijua. Mimi mwenzako hata mgeni akifika usiku, mimi kesho asubuhi kodi zake zote ninazo. Kwa hiyo mimi kila mtu ananijua. Kwa hiyo kuhusiana si mpaka kuombe ruhusa, mimi naona haina haja.
Kujua sio tatizo. Sawa, mnaweza mkajuana nyinyi. Lakini mimi nikaongee naye, nikamwambia akinikubalia. Ah, kama unaona.
Tuachane na hayo. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu alau tuwe tunawasiliana. Wasiliana, si nimekwambia nataka ushoga na wewe. Si unajua? Alafu ukiangalia si majirani, kuna kuumwa, wewe mtoto wa kike. Si unajua eh?
Ah, namba ya simu. Saizi hapa simu nimeiacha nyumbani na namba yangu simu. Ila njoo baadaye nyumbani nitakupa.
Basi sawa shoga yangu. Nitakuja baadaye. Si utakuwepo nyumbani?
Eh, nitakuwepo.
Basi sawa baadaye.
Haya, poa.
Basi tufanye hivyo ili tumsaidie dada yangu, maana amekosa raha kabisa, hana amani hata kidogo.
Jambo la msingi ninaloliona hapa, itabidi tuende kwa Zai pia ili tujue amejipangaje yeye mwenyewe. Na jambo lingine itabidi tuende kwa mkuu tukamwombee kidogo amvumilie.
Basi sawa, ila mimi kuna mahali naelekea, nadhani baadaye tunaweza tukawasiliana ili tukaenda wote.
Haina shida.
We nawe, nielezee. Wale unawajua?
Mimi siwajui, sishakwambia tangu kule. Mimi wale watu siwajui.
Kwa nini wakusalimie vile? Kwanza wale wakaka wamekusalimia kwa kuinamisha kichwa. Pili, yule dada kakusalimia kwa kupiga magoti. Naomba unielezee vizuri nikuelewe.
Kwanza wale wakaka walivyoninamia, ungewauliza pale pale. Pili, na yule mdada alivyonipigia magoti, ungemuuliza pale pale. Wewe unaweza kukataa salamu, wale wananisalimia, mimi nifanyeje?
Na wewe We mtoto, nakujua vizuri. Nimekuweka tumboni miezi 9. Sawa? Hauna cha kuniongopea. Usinipande kichwani. Naomba unipe majibu yaliyonyooka, yanayoeleweka. Wala kina nani na mna ajenda gani ambayo mimi siijua? Unyoshe maelezo vizuri.
Mimi ninyoshaje? Si nishakwambia au? Sina ajenda nayo yoyote.
Unasemaje mtoto wewe? Umekuwa jeuri siku hizi eh? Umepinda eh? Usitake nikakupiga. Unajua nitakupiga?
Ehe, hapo hapo.